Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtazamaji wa PMTV Tanzania, tayari tumeshawasili hapa visiwani Zanzibar. Mbele yako ni wachezaji ama nyota wa klabu ya Wydad. Huyu hapo Stephane Aziz Ki, mmoja kati ya mchezaji ambaye ameng'ara kweli kweli wakati akicheza ligi ya Tanzania wakiwa Young Africans. Bila shaka uwezo wake, ubora wake, kila mmoja aliushuhudia na kufahamu vyema kabisa, na sasa anawatumikia Wydad na kile ambacho anakifanya Wydad ni mwendelezo wa kile ambacho alikuwa kikifanya ndani ya Young Africans, mchezaji ambaye alipata tuzo akiwa Young Africans na sasa yuko Wydad akiwatumikia timu hii kutoka kule Morocco. Kesho watakwenda kucheza dhidi ya Azam Football Club. Stephane Aziz sio mara ya kwanza kuweza kucheza na Azam Football Club kwa sababu walishakutana nao wakiwa katika ligi ya Tanzania, na kuna mechi alishawahi kufunga goli 3 kwa maana ya hat-trick katika mchezo huu ambao uliwakutanisha na Azam. Aziz nini atakwenda kukifanya katika mchezo wa kesho? Haya ni mazoezi ya mwisho. Mara baada ya hapa wachezaji hawa watashuka dimbani kunako kesho majira ya saa 1 kamili kwenda kukiwasha dhidi ya matajiri wa Chamazi. Kumbuka Wydad katika msimamo wa ligi kuu ya Morocco, Wydad anaongoza kundi, lakini kubwa zaidi tu nikwambie ana unbeaten ya mechi 11 za kimashindano. Ni namna gani ambavyo Azam watakwenda kuwaingia Wydad ili kuweza kupindua rekodi hiyo? Kumbuka kwamba timu pia kutoka Tanzania ambao ni Young Africans iliweza kupindua rekodi ya FAR Rabat ambao wao walikuwa na unbeaten ya 12. Vipi kwa upande wa Azam Football Club, wataweza kumkabili Wydad na kuweza kupindua rekodi hiyo? Mimi sijui itakuwaje na wala sifahamu mambo yatakwenda kumalizikaje. Wako nyota wengi kweli kweli wenye uwezo kweli kweli. Yuko hapo Loch, mmoja kati ya mchezaji ambaye ametokea South Africa kwenye timu ya Mamelodi Sundowns, na kumbuka kwamba Loch wakati Aziz Ki akiwa Young Africans akicheza dhidi ya Mamelodi, kumbuka kwamba Loch naye alikuwa ndani ya kikosi hicho cha Wydad. Sasa hivi wamekutana tena timu moja na bondi yao bila shaka utakuwa unaifuatilia, wamebond vizuri na ni moja kati ya wachezaji ambao wanafanya poa sana ndani ya kikosi hiki na wamekuwa ni sehemu ya kikosi cha kwanza katika kila mechi ambayo Wydad wanakwenda kucheza. Aziz Ki, mashemeji wamemisi kweli kweli, mashemeji kutoka hapa visiwani Zanzibar, lakini pia mashemeji kutoka kule bara. Watu wengi wanatamani kumshuhudia Aziz, wamemisi lile burudani ya Aziz Ki anapokuwa akirindima kunako viwanja tofauti tofauti, lakini kwa hapa ardhi hii ya Zanzibari, nini atakwenda kukionyesha Stephane Aziz Ki? Bila shaka mtazamaji wa PMTV unatamani kufahamu mengi kuhusu Aziz Ki, unatamani kushuhudia nini kutoka kwa Aziz Ki. Kubwa zaidi ni kwamba tuendelee kusubiri mchezo husika ambao ni kesho majira ya saa 1 kamili. Ni matajiri wa Chamazi ndio wako nyumbani wakimkaribisha Wydad kutokea kule Morocco. Rekodi itavunjwa ama Wydad wataendeleza unbeaten na itafika unbeaten ya 12. Mimi naitwa Bertha Mswaga, Dada B, endelea kushuhudia wachezaji wakifanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea katika mchezo husika. Wako hapa wachezaji, Stephane Aziz Ki yuko Temen Coach Roach, lakini pia yupo lakini pia wapo wachezaji wengi ambao wanatoka vilabu tofauti tofauti, vilabu vikubwa vyenye historia na soka. Endelea kufuatilia, lakini nikwambie kubwa zaidi ni kwamba PMBet ndio mchongo mzima, kwa maana wao ndio mabingwa wa kampuni ya kubashiri. Ukitaka kubashiri, tumia mchezo huu uweze kukupa odds za kibabe na uweze kushinda gari aina ya Toyota IST. Wewe mwenye simu ndogo, bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Tembelea tovuti yao ya www.pmbet.co.tz. Endelea kutazama mazoezi haya kutokea hapa visiwani Zanzibar.
Hivi tu kutoka yani watu wamuoni mtu mwingine. Na wenyewe ninajua. Yaani mwenyewe najua na rekodi nyingi.
Sasa
Watu hata wananiua.